Ili wa kwanza kupata habari katika channel ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze no subscribe yenye rangi nyekundu. Ukishabonyeza itatokea notification ama alama ya kengele. Tutakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa ajili ya kupata matukio kwa uharaka.
Yes, hatimaye siku ya leo tumeweza kushuhudia kikosi cha timu ya soka ya Simba Sports Club kimeweza kuwasili katika nchi ya Africa Kusini kwa ajili ya kujiandaa na mchezo wa ligi ya mabingwa barani Afrika dhidi ya timu ya soka ya Kaizer Chiefs, ukiwa ni mchezo wa robo fainali. Kwa upande mwingine, kikosi cha Wekundu wa Msimbazi tuliweza kushuhudia siku hii ya leo kiliweza kutoka nchini Tanzania majira ya asubuhi, kisha kikaelekea kule nchini South Africa kwa ajili ya kujiandaa na mchezo wa hatua ya robo fainali, mchezo wa kwanza dhidi ya Kaizer Chiefs. Na ifahamike mchezo huo utaweza kuchezeka siku ya Jumamosi, yani tarehe 15 ya mwezi wa 5 mwaka 2021 katika dimba la Johannesburg, South Africa, kule katika uwanja wa FNB Stadium. Kwa upande mwingine tunaona mchezo huu utachezeka majira ya saa 12 jioni kwa saa za South Africa, bila kusahau saa 1 usiku kwa saa za Kitanzania. Na mchezo huu utakuwa unavikutanisha vilabu hivi kwa mara ya kwanza, vilabu ambavyo vina historia kubwa katika klabu bingwa barani Afrika, katika bara la Afrika. Bila kusahau timu ya soka ya Simba wanafuzu hatua ya robo fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika kwa mara tatu katika historia ya klabu hiyo, huku Kaizer Chiefs wao wanafuzu hatua ya robo fainali kwa mara ya kwanza katika historia ya klabu bingwa barani Afrika. Kwa upande mwingine, karata nyingi watu wengi wanaitupia timu ya soka ya Simba Sports Club kuibuka na ushindi katika mchezo huo wa kwanza. Tunakukumbusha tu kikosi cha Simba ambacho kimeweza kusafiri kuelekea nchini South Africa. Basi mchezaji nyota anayefahamika kwa jina la Bernard Morrison hayupo sehemu ya kikosi hicho. Hii ni kutokana na mchezaji huyo kukosa visa ambayo itamwezesha kukaa ndani ya South Africa. Kwa hiyo kwa upande mwingine, uongozi wa Simba Sports Club kwa sasa unafanya mchakato kuhakikisha kwamba mchezaji huyo siku ya kesho na yeye ataenda kuungana na wachezaji wengine wa Simba Sports Club ambao siku ya leo wameweza kupokelewa na idadi ya Watanzania wengi walivyowasili kule nchini South Africa. Na msafara huo umeweza kuongozwa na Barbara Gonzalez, CEO ama mtendaji mkuu wa kikosi cha Wekundu wa Msimbazi, bila kumsahau kulikuwepo na mmoja ya wasemaji wa kikosi cha Wekundu wa Msimbazi anayefahamika kwa jina la Haji Sunday Manara. Kwa upande mwingine, benchi la ufundi la Simba Sports Club ambalo limeweza kutua South Africa ni kocha mkuu Didier Gomes Da Rosa, kocha msaidizi Suleimani Matola na kocha wa magolikipa anayefahamika kwa jina la Milton Nioevo. Lakini kwa upande wa wachezaji ambao wameweza kusafiri, basi kwa upande wa magolikipa wako watatu hapa, tukienda kumwongelea Aishi Salum Manula, Beno Kakolanya na Ali Salim, wote wakiwa ni maraia wa Tanzania. Huku kwa upande wa mabeki basi wako mabeki 9, yani Shomari Kapombe, Joash Onyango, Pascal Wawa, Ibrahimu Ame, Erasto Nyoni, Gadiel Michael, Mohamed Hussein, Kennedy Juma na David Kameta Duchu. Lakini kwa upande wa viungo basi kuna viungo 8, Jonas Mkude, Larry Kamucha Chabwalia, Mzamiru Yassin, Luis Jose Miquissone, Hassan Dilunga, Clatous Chota Chama mzee wa Locomotive Fent, na kuna Francis Kahata na Tadeo Lwanga. Kwa hiyo kwa idadi ya viungo hapo tunamwona kiungo moja machachari mshambuliaji Bernard Morrison hajaweza kusafiri na kikosi. Lakini kwa upande wa washambuliaji kuna Meddie Kagere, kuna John Bocco, kuna Ibrahimu Ajibu na Chris Kope Mutshimba Mugalu. Hicho ndicho kikosi cha Simba Sports Club ambacho kimeweza kuwasili siku ya leo nchini South Africa kwa ajili ya kujipanga na mchezo wa kwanza wa klabu bingwa barani Afrika, kwa sababu Simba wao wamewahi ili kwenda kutuliza akili yao na kuweza kuzoea mazingira na kuweza kujiuliza mechi hiyo watapataje ushindi, kwa sababu wameweza kuwahi siku tatu kabla ya mchezo. Leo ni Jumanne na kikosi cha Simba Sports Club kimeweza kuwasili South Africa. Kwa hiyo kuna Jumatano, Alhamis na Ijumaa kabla ya Jumamosi. Kwa hiyo kwa upande mwingine wachezaji wa Simba wameweza kuwahi mapema tu ili kuhakikisha kwamba wanajipanga na mchezo wa ligi ya mabingwa wakiwa na kikosi cha wachezaji 24, huku Bernard Morrison akitarajiwa kuwasili siku ya kesho. Dondosha maoni yako, Simba unaitakia ushindi wa goli ngapi dhidi ya Kaizer Chiefs? Asante kwa kuwa nasi, bye bye.